Tarehe 24 ni siku ya kifua kikuu duniani. Hatutakuwa na maadhimisho labda ya kukutana uwanjani, lakini tumeanza toka wiki iliyopita kuzungumzia masuala ya kifua kikuu, hasa kushirikiana na sekta binafsi. Lakini pia tulifanya wiki iliyopita, tulizindua dawa ya watoto ambao wanaugua ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo na leo tunafanya hivi, lakini kesho pia tutatembelea baadhi ya hospitali tuone wagonjwa wa kifua kikuu na huduma ambazo wanapata. Kauli mbiu yetu mwaka huu tunasema viongozi tuwe mstari wa mbele kuongoza mapambano ya kutokomeza TB. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wenzangu katika ngazi zote, ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na mkoa, kuweka kipaumbele katika masuala ya kifua kikuu, kwamba iwe ni ajenda ya kudumu katika mikutano yao. Wanapozungumzia masuala ya ulinzi na usalama, basi pia wazungumzie masuala ya kuhimiza watu kujitokeza kupima ugonjwa wa kifua kikuu, lakini pia kusisitiza watu kutumia dawa kwa kuzingatia ushauri wa daktari. Na kubwa ambalo nataka kulisisitiza tena ni kwamba TB inatibika na kupona kabisa, na dawa zake zinatolewa bure. Dawa za kupima, dawa za TB ni bure na zinapatikana sehemu zote. Narudia tena kuwataka wasimamizi na watoa huduma za afya katika vituo vyote vya afya nchini kwamba huduma za kupima kifua kikuu kwa kutumia ile GeneXpert machine ni bure. Kwa hiyo nirudie tena kuwataka wakuu wa shule wote, hasa shule za bweni, kwanza kutomruhusu mtoto kujiunga na shule ya bweni kama hajathibitishwa amepima kifua kikuu na ameanza dawa. Lakini waganga wafawidhi wa vituo vyote vya kutoa huduma za afya wanatenda kosa la jinai endapo wanajaza fomu za medical examination bila kumpima ugonjwa. Sio, hiyo ni kinyume na maadili na kanuni za afya. Wanatakiwa kumpima. Kama mtoto anatakiwa kupimwa malaria, apime malaria. Kama mtoto anatakiwa kupimwa TB, apime TB. Kama mtoto anatakiwa kupimwa labda upungufu wa damu, vyote vipimo vinatakiwa kufanyika badala ya kujaza tu hizo fomu. Kwa hiyo viongozi wenzangu wa kisiasa na serikali na taasisi, ni lazima tusimamie mapambano haya na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wananchi wanapima na hawatozwi fedha kwa ajili ya kupata huduma za kifua kikuu.